Hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal hayau min Allah, lakini pia kuwa na haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watazamaji wetu watukufu, hofu min fadhailihi, miongoni mwa fadhila zake, inna Allaha jamaa lilkhaifin alhuda warahma walilmu waridwan waljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya kwa wale wenye kumhofu yeye na kumwogopa yeye, ameyakusanya mambo kadhaa ambayo kama watamhofu yeye Mwenyezi Mungu ipasavyo na inavyotakikana, basi haya mambo Mwenyezi Mungu ameyakusanya kwao na wataishi nayo. Kwanza, alhuda, uongofu, na hilo limethibitishwa ndani ya Qur'ani. Lakini pili, arrahma, rehma. Mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu anaishi kwenye rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walilmu, elimu. Mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu huyu ana elimu, huyu ana ujuzi, huyu ana maarifa. Waridwan, lakini pia kupata radhi zake Mwenyezi Mungu, kuishi katika radhi zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Waljanna, na pepo. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyakusanya, amewakusanyia wale wenye kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an kuhusiana na huda, wa hudan wa rahmatan lilladhina hum lirabbihim yarhabun, uongofu na rehma ni kwa wale ambao hao kwa Mola wao ni wenye kuogopa. Kwa hivyo mtu ataishi kwenye rehma ya Allah na mtu ataishi kwenye uongofu siku zote, kwa kuwa moyo wake, nafsi yake, maisha yake anaishi kwenye hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumesema miongoni mwa mambo aliyokusanya Mwenyezi Mungu kuwakusanyia wale wenye kumwogopa yeye, alilmu. Hilo tunalipata wapi? Limo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika si vingine.